Thank you so much. My name is Shadrack Odanga. I happen to went for my practical attachment or industrial attachment. We were in third year. Currently,
Uli experience aje? Now it was your very first time, right?
Oh yes.
So tunataka tujue ulikuwaje ama before, okay, wacha kabla tujaenda the time you are there, hebu tuambie how was your feeling au ulikuwa una feel aje now that unaenda attachment? Before uende, uko hapa shuleni, now you're preparing, ulikuwa una feel ama aje ama ulikuwa umejipangaje?
Okay, thank you. So, being the first time of course, pressure ilikuwa mingi. So I was overexcited also at the same time. So nilikuwa najiuliza like what should I expect from there now that I'm going to meet new members and new public figures now that it is a government office, nijue mahali naendea. Yeah.
So now ulikuwa umejipangaje? Like kuna vile unasema maybe mambo na dressing nini nini. Ulikuwa umejipangaje you personally? Juu mimi nasikianga lazima ukuwe na masuti bana, ukuwe unadungia huko, najua nyinyi ndio wanga mnatesa. Sasa ulikuwa umejipanga aje?
Maybe for example at the start of year 3 nilikuwa tu like nilikuwa na hiyo kitu kwa akili kwamba at the end of the academic year I should go for an attachment.
Ukijaribu kurecord, maybe kuja kurealize hata kamera iko ina record au huku umestart record.
Nzuri, so venye alianza kuongea, hey, akaongea kitu 30 minutes.
Kuangalia.
So kutaka kusave hivi nikapata haikuwa imerecord, sikuwa nimefinya start.
Huku umeanzisha. Hey, heartbreak bana.
Msaidiane. Yeah, ukipata msee wa Maseno, msee wa Kibabii University, wa Alupe, hata ule mwenye ajui, saidia yeye muuplift at least yeye pia kuwe mahali so that nikitoka huko anaweza
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Lucy Msenya and today I'm much privileged to have an amazing guest whereby we are going to explore on the show on practicum experience. This is Kaunda TV show. If you haven't yet subscribed to my YouTube channel, please subscribe and remember to put on the notification bell so that if I put any other episode, you'll be notified. Anyway, thank you so much and welcome, welcome. And today I'm much privileged to host an amazing guest ambaye atakuwa anatuelezea the practicum experience or the attachment experience. In fact, tumekuwa long holiday, now we are back na wengine wetu second years, third years walikuwa wameenda attachment. And now that you are back, we want to hear from them what they experienced there outside, or since it was their first time, walikutaje kule. Anyway, I have a guest, wacha nimpe this chance so that he may introduce himself tupate kumjua. Welcome so much.
Thank you so much. My name is Shadrack Odanga. I happen to went for my practical attachment or industrial attachment. We were in third year. Currently, I'm in a fourth year. So I thank God I had to get a chance at the Busia County Government in the communication department, the office of the governor.
Welcome so much, Shadrack. This is Kaunda TV show. Na venye nimesema tunafanyanga hizo attachment, like okay, that interviews on attachment. Okay, we want to hear from you. Uli experience aje? Now it was your very first time, right?
Oh yes.
So tunataka tujue ulikuwaje ama before, okay, wacha kabla tujaenda the time you are there, hebu tuambie how was your feeling au ulikuwa una feel aje now that unaenda attachment? Before uende, uko hapa shuleni, now you're preparing, ulikuwa una feel ama aje ama ulikuwa umejipangaje?
Okay, thank you. So, being the first time of course, pressure ilikuwa mingi. So I was overexcited also at the same time. So nilikuwa najiuliza like what should I expect from there now that I'm going to meet new members and new public figures now that it is a government office or the county government office. Now they will have their big figures there. How am I going to conduct myself? Na naenda kuexpect vitu gani? Pressure itakuwa aje? And at the same time, the reason why I was very excited, nilikuwa nasema like at least I'm going to meet their new friends. Maybe for example, coursemate from different institutions, we are going to work with them. I'm also going to gain experience from their school or higher learning institutions, friendship, and also nilikuwa nasema at least niende feel the ground, at least nione as far as my course is concerned, naenda kufeel nini, ni nini expectation ni gani, so that when I come back at least nijue mahali naendea. Yeah.
So now ulikuwa umejipangaje? Like kuna vile unasema maybe mambo na dressing nini nini. Ulikuwa umejipangaje you personally? Juu mimi nasikianga lazima ukuwe na masuti bana, ukuwe unadungia huko, najua nyinyi ndio wanga mnatesa.
Yes.
Sasa ulikuwa umejipanga aje?
Okay, actually, for me, as far as attachment is concerned, of course, I was very ready since day one. Maybe, for example, at the start of year 3, nilikuwa tu like nilikuwa na hiyo kitu kwa akili kwamba at the end of the academic year I should go for an attachment. So nilikuwa nimejipanga, nilikuwa nimenunua nunua luku zangu hapo, unajua, na tena nilikuwa najua Yes, of course, nilikuwa najua naenda.
Suti hapo.
Ile ofisi ya office of the governor and also the county government. So people that are there, they are the public servants. So na wanapiga masuti. Sasa unajua usingeenda huko na jeans ama nini nini. But surprisingly, I was very okay. Tafika hapo, lakini nilikuwa nimejipanga sasa. I had several clothes, nilikuwa nimebaisha maviatu, you can see kama hizi, I had prepared them, na nilikuwa tu na nguo mingi mingi, nilikuwa nimejipanga tu
Umejipanga. Manguo ulikuwa nazo za kutesa. Na department ilikuwa imewapanga aje nayo?
kabisa. Kama tumefika huko, of course the communication department the big, so we were I think we were 12 attaches, so we had to divide. So the eight attaches, the first eight walipelekwa department, the main department. No, the main department now they were dealing with the departments, nini, our cabinet secretaries departments kama health department, agricultural department, business, trade. So they were dealing those. So walikuwa wameka main communication huko, they were only dealing with the departments. Then the four of us out of 12 tulipelekwa office of the governor. So we were only dealing with the communication as far as the governor himself, the deputy governor and the chief principals are concerned.
Oh.
Yeah, so but majorly we used to meet on the public events or the big events together. So we used to interact there, then we do our stories, everything there together. So it doesn't mean that kama umewekwa kwa governorship unabaki huko. Hapana. So we used to meet at some point.
Oh, ngoja tulikuwa kwanza the government, the department venye ilikuwa imewapanga. Now tell us, umetoka huku sasa Kibabii, umefika, umesema ulikuwa Busia, umefika Busia now.
Yeah.
That is the very first day. Ulipataje? Ni vile ulikuwa una expect ndivyo ulipata, ama ulienda ukakuta one ilikuwa natarajia niende nikute hapo watu street, nikute tunafanya hivi na hivi na hivi? How did you find the very first time ulifika hapo now?
Okay, thank you so much. It was actually the some things that were real, by the way, but nikienda hapo kwa dressing, of course, nilikuwa nimekuambia nilikuwa nimejipanga na maluku zangu. So day one nikaenda like nimepiga ile suti yangu. Day two nimepiga hapo tie na official yangu hapo.
Chai hapo.
Surprisingly, the director bwana anakuja na jeans, unasema eh, yaani unakaa odd one out, unasema kwani tena mimi ndo director hapa ama gani?
Unakaa kama wewe ndo the manager.
So I was expecting watu yes, watu kupiga luku bwana. So surprisingly unajikuta ni wewe tena umevaa kuwashinda, so tena unakuja unasema hapana, I'm overdoing. So ikabidi tena urudi tu kwa your normal casual clothing. So sasa unasema ah, ilikuwa tu bure.
So hiyo suti yote ilikuwa bure tu.
So ikabidi tu sasa maybe you just put on once in a week, yeah, ile tu ama kwa ile za official events zile kila mtu ameng'ara.
Ulikuwa na
So but generally siku zingine hizi unavaa tu vile basi, long as you just smart. Unavaa tu, but si ile ya kuoverdo sana vile nilikuwa na expect na vile nilikuwa nimeenda soko kuzibaisha, it wasn't that way.
Oh.
And also nilikuwa na expect vitu zikuwe too official now that you can't just meet someone hivi, like for example governor ama deputy governor ama our staffs, but they were very friendly by the actually I thank the Busia County government. They are very friendly, they interact with the attaches. Ukitaka kitu, you can even shake hand with the deputy governor, with the governor.
Wow.
They are very close to people, by the way. So oh yes, oh yes.
Usiniambie ushasalimia mheshimiwa sasa. Hey, bana, alafu kuna sisi.
In fact, yes, we've chatted even talking everything. Of course, tukimeet kwa event lazima mmeet na yeye. Yeah, meetings, I've attended several meetings, so una meet deputy aka hapo, governor aka hapo, so lazima mtamsalimia na ukitaji introduce utaongea na yeye, who are you, nini nini, vitu kama hizo.
Wow.
So nilikuwa na expect kitu iko official, governor unamuonea tu huko, deputy huko, lakini surprisingly they were very close to us. So hiyo ndio kitu ilinibamba kabisa. Yeah.
Na ulianzaje kazi yako? Like sasa ulianzaje? Like ulianza aje? Like sasa now umefika kwa field.
Yeah.
Ilikuwa like a school you are being taught, ama ulikuwa umeingia ni kama ni kazi sasa, you are supposed now to work, no, nobody is directing you?
Okay, thank you. As far as attachment is concerned, number one, you have to showcase what you know. Like umetoka class, ni nini unajua, like umekuja kufanya nini. Unaona, okay, uko umeenda sometime kufunzwa, lakini huwezi kufunzwa from zero. Unaona, if for example it is photography ama videography, as far as camera is concerned, utauliza what do you know about the camera? Unaona, unapewa camera ndio hiyo, show us what you know. Unaona, like for example, nitasema like I know how to use aperture, shutter speed, ISO, vitu kama hizo, the setting, kuwasha kamera. So then utafika mahali unasema kufikia hapa sijui hapo, so hapo ndo watachukulia hapo wakusaidia hapo hivyo. The same goes to script writing. Of course mutapewa rough copies, you showcase, you try to write your own script, then they'll start from there correcting you na kukufunza kuanzia hapo.
Oh, so first of all unaenda unaonesha what do you have in mind.
Okay. Oh, yeah.
And now sometimes venye kuna kuaga it may be okay, we are coming from different institutions, maybe mmekutana hapo, you are doing journalism.
Yeah.
Kila mtu maybe kwa shule yetu, sijasema kwetu hatuna, but kuna shule hakuna facilities, maybe kuna watu wajui kutumia vitu fulani. And now that uko hapo na maybe umekuwa placed, for example, umekuwa placed kwa program and maybe amjai kuwa na hiyo, maybe for example if it's a TV or a radio program, amjai kuwa, maybe you don't have a radio lab, now umepewa program na wanasema wanataka wajue what do you know, and now haujai kuwa in that position to use these things, na wanataka kwanza ujue what do you have.
Yeah. Okay, thank you so much. First of all, I would like to thank Kibabii University, actually, the Department of Journalism, English and Literature. Actually, I witnessed that we are far ahead than other institutions as far as the practical skills are concerned. So tulifika huko, unapata wasee wa other institutions, mnapewa camera, and you realize at least you are far better than them. At least unajua vitu kushinda wao. And at the same time, it was advantageous by the way for us because venye umesema hivyo, unapewa kamera labda ama kitu yote ufanye na wewe ujui na mtu wa other institution anajua. For example, sisi tuko na limited facilities na wale labda wako na more. So at least they know something that we don't know and I know something that they don't know. So we used to interact, tunasaidiana hapo. So unajikuta hata kama ulikuwa unajua hii, at least unamwambia yeye pia ajue, so that supervisor akikuja, at least start from somewhere. Yeah, so hii tusaidia sana. Hiyo ndio ilikuwa advantage ya kukutana huko, na hiyo ndio ilikuwa happy pia nilikuwa na expect kupata huko, so that vitu sijui naweza funzwa na my immediate fellow attachees before supervisor kuja confirm.
Okay.
Yeah.
So live along hapo kwa environment ya mahali ulikuwa attached.
Yeah.
Live hapo nje. Now that umeenda, you're supposed to find a new house. You're supposed like chakula, vitu kama hizo. How did you adapt to that culture? Like na people around.
Thank you. Thank you so much. Of course, that wasn't a surprise because we are used to, as far as this Kibabii University is concerned. Tumekaa nje hapa, so kwenda huko it was just a bit of adaptation because it is a new environment. But actually also Busia is home. By the way, Busia is home.
Oh, ulikuwa nyumbani.
So yeah, so ni kama nilikuwa nyumbani though far away kidogo, lakini kupata hao Busia actually life is not that hard and expensive. Nyumba nilipata tu hapo, so making new friends ilikuwa ngumu kwa sababu unatoka attachment, unaona mtu wa kuongelesha, so inabidi like you just keep yourself busy, then chakula, so unajua tu life ya kukaa peke yako.
Huwezi niambia ulinama kama ulikuwa nyumbani. So ulikuwa unaweza endea mahindi nyumbani, unaweza endea chakula nyumbani.
Oh, no, no, no.
Si umesema Busia ni nyumbani?
Okay, Busia ni home. Of course, county ni kubwa. So at least I think kutoka home mpaka mahali nilikuwa attachment Busia town, so it is far away from home. Estimated amount in terms of amount kufika huko around to 400. So unaona ni a bigger kilometers from home. So in fact sijawahi hata enda home tangu nilikuwa attachment. Yeah. So I just used to survive kama tu hapa shule unatumiwa pesa kidogo kidogo hivyo hivyo, na pia kama mmekuwa attachment at least mmepata token, at least pia inakusaidia, but kama kimeumana ilikuwa tu inabidi.
Maudhui ya kuinama ilienda kuendelea huko.
Eh.
Anyway, what did you enjoy most? Na ukiwa hapo, unajua kutu kuna vitu zenye maybe sometimes zinabamba, like zinaweza kubamba, zingine zinaweza kukera. No, ukiwa hapo, what thing ama ni nini ilikufurahisha most ama kitu ilikuwa inakufanya like una feel tu I need just to go, inaku keep going to?
Okay, thank you so much. Ile kitu ilinibamba kwanza nikianza na hiyo actually hiyo kutembelea kwa magari za county. Like you feel that pride, I'm one of the county officials. Mnaenda mahali hata event, governor anaenda mahali fulani ama mnaenda matanga mahali. So hizo shangwe na vigelegele za governor amefika. So na nyinyi pia mko kwa hiyo msafara, governor anatoka, nyinyi pia mnatoka na hiyo security mnapewa. At least you feel unasema I have to be here. I just have to maintain being here. At least unatumia gari imeandikwa County Government of Busia. Ile baridi ile hatujaingia unafika kwa then also the ile treatment, like mnakula kwa meza ya governor, special treatment ya governor ndio nyinyi pia mnapata.
Wow.
Kama watu wanaenda kukula huko, nyinyi mna serve kuku kama ya governor, nyama nini. At least it was something very interesting na ilinibamba sana, nikasema I have to work and be here, of course. Yeah.
Wow.
And And also, of course, kila kitu kuna advantage, kuna disadvantages na challenges.
What?
Challenges were there, by the way. One of them being, I think, pressure ya work. Of course, unaweza tuma mahali labda, for example, nimetuma mahali kwa event kuandika script ile inakuwa published kwa blog ya governor ama publication kwa page ya Busia County Government websites. So unafika mahali like ndio governor anamaliza kuandika hivi, umeanza kupigiwa simu na supervisor anataka script, na in real sense ndio unaanza kuandika script.
Yeah, na je, for example, umeambiwa, okay, you are supposed to record an event.
Yeah.
Alafu bahati mbaya, si unajua tu sometimes unaweza ukijaribu kurecord, maybe ukuje kurealize hata kamera iko ina record au huku umestart record, maybe ujikute kwa that situation, ungefanya nini?
True, these things always happen, by the way. Of course, there is an event nilienda, so I had to record. I think it was Busia County World Environment Day. So there was someone who graced that event was the chief principal in the Department of Water and the Environment. So nika set camera vizuri. So venye alianza kuongea, hey, akaongea kitu 30 minutes.
Kuangalia
So kutaka kusave hivi nikapata haikuwa imerecord, sikuwa nimefinya start.
huku umeanzisha. Ah, hey, heartbreak bana.
Nikasema, and after in the next 5 minutes inataka ieditiwe waweke kwa website.
Wow, so ulifanya nini?
But luckily enough, we of course kwa event was kwa journalist peke yako, so we had some top media stations kama Citizen, KBC correspondents wa county, so they were there, so that they knew me, by the way, we used to interact with them. So ilibidi tu niwaombe content, na ni unajua huwezi kupea bure, lazima kuna terms and conditions tuliagree hapo, ikabidi nitoboke kidogo, so wakanipatia, but luckily enough kila kitu ilienda successful.
Wow.
Yeah.
Wow, that's nice. Anyway, kuna sisi hapa na wengine wengi bado hatujaenda attachment, by the way.
Yes.
Unaweza tuambia aje?
So kitu naweza waambia tu waweke pressure zero, expectations zisikuwe high. What I know attachment ni kufunzwa. Ile kitu utakuwa unajua, of course utaenda ukae chini uonyeshe the right direction, ufunze hata kama ujui anything concerning camera or anything, wewe enda tu attachment, compose yourself. As long as you are very ready to learn, you'll be helped. Watakukalisha chini, watakuonyesha from zero, from the start mpaka the end. So pressure hiyo ya dressing, of course we advise everybody to be always smart any day, anytime. And as long as, for example, when I use journalists, they're always smart. So hiyo expectation is naye high, kwa sababu as long as you are smart, you are accepted. Yeah, and also the ile tukue na unaweza waambia tu again courage mapema, kwa sababu ukienda kwa events watu ni wengi, unapewa kamera, una face before hata watu wamejaa over 1000, you want to take a good shots, hautaogopa governor ako mbele yake, unataka uende mbele yake, actionable photos unataka upige the public, and also outsiders unachana nao. Challenges of course ziko hata kwa maofisi ziko, kuna wenye watakukataa, kuna wale watakupenda, kuna wale wanakutoa hapo unamuongelesha akuongeleshi, kuna wale tu hawataki kuwa hapo. So these things you just have to adapt.
Obvious.
Unafaa tu kuwa wewe, you just act professionally, you just, and also you listen for directions. Directions are very important, and as long as you know someone who is there for you, at least unashikana mkono. Then lastly, kitu naweza waambia, wakienda attachment, kindly make connections. Connections are very important. Hapo mahali umeenda, make sure you interact. You don't overdo, but make sure you interact. When you meet just someone, just introduce yourself. I'm Shadrack Odanga, I'm working here at school, this and this and this.
Usikuwe na kiburi.
Usikuwe na kiburi, yeah.
Ati siongeangi na mtu.
True, yeah. Hivyo utasaidika. Unajua in the world of now it is advancing, of course. You never know who will connect you up the school. So ukienda huko interact na huyo manager wako, mweleze, mwambie hapa najua hivi, hapa ndo sijui, unaweza nisaidiaje? I would like to be this after this and this. Hivyo. Ukimeet mwingine, mkienda field, umemeet other attachers from different places, muinteract. Eh? Interact. Ukipata huko hata umepata minister from the different department, hata mwenye si your county, ukipata time ya kuwa na yeye, interact na yeye. Then don't be mean with your content. Kama unajua kitu, saidiana.
Saidia wengine.
Mkienda attachment, msaidiane. Yeah, ukipata msee wa Maseno, msee wa Kibabii University, wa Alupe, hata ule mwenye ajui, saidia yeye, muuplift, at least yeye pia kuwe mahali, so that mkitoka huko mnaweza contactiana, unasema at least mtu alinisaidia hapa hivi na hivi, because nobody is perfect, of course. Na tukienda attachment tunaenda kujifunza, so usiende huko ukuwe mean, ukuwe nini. Yeah, tunaweza waambia tu.
Thank you so much. Msikuwa na pressure kama mimi. By the way, mimi hata nilikuwa nimeshaanza kubuy manguo, nimeshaanza kubuy viatu, but at least sasa hizi nimeanza.
Nimeanza kufeel bana, at least I have somewhere. At least niko na kakitu nita save juu sasa mambo na nguo, mambo na nini nini nitaacha.
True.
Anyway, thank you so much guys for listening and for tuning in to my YouTube channel. As I've said, this is a practical experience na tutakuwa tunawaletea different people, and I'm sure mtalearn a lot from them. And watu kama sisi wenye tulikuwa tunaendelea kujiprepare kwenda attachment, tutakuwa tumeshajua what is supposed for us or what are we supposed to do. My director anani alert that time is over. So as you conclude, unaweza tuambia aje sasa?
Thank you so much. Mimi kitu ya kwanza ningependa kushukuru the Kibabii University for nurturing and giving students what they deserve as far as the field is concerned. Actually tuliona at least tuko mahali. And I would also like to thank the county government of Busia kwa kunipatia chance, and they are very willing by the way to take more students from Kibabii University waende wajifunze huko vitu mingi. Na pia naweza ambia kila mtu tutie bidii, especially in classes, let us perfect 80% kwa practicals. Ile field events, tusibase sana kwa theory peke yake. Ya, kwa sababu huko utaenda script writing, unafaa ujue what is entails, mambo na photography, huko hakuna mambo na theory. Yeah, so wabase sana kwa practical skills, zitawasaidia huko nje kabisa.
Okay.
Yeah.
Thank you so much. Anyway, Shadrack, kuna or do you have any social media platform yenye tunaweza kupata ama tutaweza kutambuaje kwa social media platforms?
Thank you so much. By the way, I'm a public figure and I'm also a leader and a politician. Yeah, so I'm on all social media platforms. Ukienda pale Facebook utanipata tu at Shadrack Odanga. Ukienda pale TX, Instagram, everywhere utanipata tu at Shadrack Odanga. YouTube pia niko at Shadrack Odanga. I'm very official by the way. I don't forge names. I'm just Shadrack Odanga. Yeah, follow me, like, comment. You'll enjoy everything there. Thank you.
Okay, msisahau kumfollow. Amesema anaitwa Shadrack Odanga. We shall meet on the other episodes that are going to come more. Bye for now.